Asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda, ameshinda, ametushindia, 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 ametushindia. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufika siku ya leo ya pekee. Ni wasalimu Kiyahudi, ndaga mugonire, ndaga mkurwara, ndaga mkusindikira bandu. Ni kimwemwe kweli. Ukiwasikiliza wainjilisti wote wanne, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, wanamueleza Yesu jinsi alivyozaliwa kwa njia ya ajabu kila moja. Hata wewe leo ungesema eleza habari za sikukuu ya leo, ungeeleza tofauti na mimi, sivyo jamani? Kulingana na mazingira uliokulia, uliolelewa, unayoishi. Niliposoma kwenye Mathayo akasema ukupapigwa kwa Yesu kwa alibobule kulikuwa hivi. Wanamtanguliza Yusufu kwamba Yusufu aliposikia rafiki yake mchumba wake ana mimba, akataka kumwacha kwa siri asimwaibishe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamheshimu Mungu. Kuna watu wanawaibisha wachumba zao wa marafiki zao, sivyo? Mmesikia? Kuna watu wanaibisha wake zao, kuna watu wanaibisha waume zao, kuna watu wanaibisha watoto wao, kuna watu wanaibisha kanisa, kuna watu wanaibisha taifa, sivyo? Neno linasema kwa sababu Yusufu alikuwa mtawa, mcha Mungu, hakutaka kumwaibisha wenzake. Haleluya! Kama mmenielewa, punga na mkono namna hii. Tusiaibishane jamani, tusiaibishane. Yohana kanisa hapo mwanzo palikuwa hapo neno na neno akafanya hiki, lakini kuna kipengele kinachosema waliotazamiwa kumpokea Yesu hawakumpokea, lakini waliompokea Yesu walipewa uwezo. Haleluya! Waliompokea Yesu walipewa uwezo. Sema uwezo, mamlaka, mamlaka, furaha, amani. Waliompokea Yesu walipewa hivyo. Ukimpokea Yesu sasa, zamani rafiki, ndaga mumwambilie Yesu, ndaga mumwambilie kali mwisho wako jamaa kutindaga mumwambilile kali kwa kutendaga mwikutile, ndaga mumwambilile. Bo nilikuwa nasikia hizi, ndaga mumwambilie Yesu, ndaga mulilifanya Yesu, ndaga mumwambilile. Sasa aba wamwambilie Yesu, waliompokea Yesu, neno katika Yohana inasema walipewa uwezo, uwezo wa kubadilisha ulimwengu, uwezo wa kujenga makanisa, uwezo wa kuhubiri popote pale, uwezo wa kulituza kanisa. Haleluya, haleluya! Walipewa uwezo wa kiroho, uwezo wa kimwili, uwezo wa mipango mbalimbali walipewa. Basi tuombe sasa katika ibada hii, Mungu atupe uwezo wa kutunza familia, uwezo wa kutunza kanisa, uwezo wa kutunza taifa, uwezo wa kufanikiwa. Haleluya, haleluya, kutunza upendo. Haleluya, uwezo wa kutunza upendo. Haleluya, uwezo wa kutunza amani. Haleluya. Walipewa uwezo huo. Ndio naelekea kumaliza. Malaika waliimba katika Injili ya Luka habari za kuzaliwa Yesu. Waliimba nini?
Utukufu wa Mungu juu mbinguni na duniani iwe nini? Utukufu uwe juu mbinguni na duniani kuwe nini? Kuwe nini duniani? Kuwe nini duniani? Kwa hiyo leo kuna utukufu juu mbinguni, lakini tunachoagizwa tunasema kuwe amani duniani. Lakini ukisoma pale mistari ile anasema kwa watu aliowaridhia, yani aliowateua, aliowakumbuka. Yani neno la Mungu kitulia linakuweka vizuri. Sio kwa wote, kwa watu, kwa Kiswahili wameandika kwa watu aliowaridhia. Kwa Biblia nyepesi inasema kwa watu waliopata kibali. Sikukuu hii yani inawafaa watu waliopata kibali kwa Mungu. Sema amina. Amina. Nimepewa kibali kuambia kama neno la Mungu lasema utukufu wa Mungu uwe juu mbinguni na duniani kwa amani kwa watu aliowaridhia, yani kwa watu waliopata kibali. Ninyi nyote, sisi sote tumepata kibali kusherehekea sikukuu hiyo. Shangilia kwa mengi mengi. Katika kipindi hiki tunachosherehekea sasa, kuna nyumba zingine zimejikunyata, zimekosa furaha ya Krismasi. Sema amina. Uongo kweli? Balimo mwibigi mura wamekosa furaha ya Krismasi. Balimo Kisungu muno wamekosa furaha ya Krismasi. Haleluya. Haleluya. Kuna nyumba zingine zimejaa furaha. Zimejaa furaha. Kuna nyumba zingine zimekosa furaha. Na ndizo hizo nasema sisi tulio wa Kristo, tumesoma kwenye sisi tulio wa Kristo, sisi tulio wa Kristo tuende tukalete nuru, tukawatangazie Yesu amezaliwa kweli kweli, kwa sababu tumepata kibali kwa kutangaza Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Wachungaji katika Biblia inasema hivyo. Mwangaza ukawamulikia kote kote. Wakasema, malaika wakasema, msiogope kwa sababu tumewa watu wote. Kristo amezaliwa. Kristo amezaliwa. Wimbo huu wakaimba malaika, kundi kubwa la malaika likaimba, Kristo amezaliwa. Utukufu uwe kwa Mungu juu mbinguni, na kuwa na amani kwa watu aliowaridhia. Malaika walipoondoka, wale wachungaji, mmenye wachungaji, sio wachungaji wa sisi kama sisi, wachungaji wanaofuga mifugo. Wale wengi wanalala na mavumbi na nini, hawaogi, wanavaa nguo, hawajiandai hata za kuvaa kesho, lakini walivalishwa nguo za sikukuu ile za kuzaliwa Yesu, wakavalishwa nguo ya furaha. Ukisoma pale, kasome katika Luka ile. No, Luka. Walikimbia wakasema tusichelewe, tusichelewe, twende tukamuone huyu aliyezaliwa. Haleluya. Ndaga mwisile, ndaga mwisile. Ndaga mwisile kanisa. Ndaga mwisile kanisa. Ndaga mwisile kanisa. Wachungaji wale wakasema tusichelewe, wakakimbia. Malaika akasema msipate shida, mtakwenda kumuona mtoto amelazwa katika holi ya kulia ng'ombe, anyembeteleliwe. Kiswahili amefanya nini? Wanasemaje? Aniembeteleliwe ni mienda mkwa kumbona mwana wetu. Haleluya. Haleluya. Ndaga lero mwise kunyembetelele mwana, ndaga mwise kunyembetelele mwana. Ndaga mwise kunyembetelele mwana. Ndaga mutwere vya kunsuku vya kutendekesa mwana. Ndaga mutwere. Ha, baba tukuelewa. Ah, kuja Kinyakyusa kiwiwi. Ndaga mutwere. Mbirike hapa mkutie bahasha. Nile we kuchungaji kuti we ibahasha sha sikukuu silipo hapa ikutie silipo kuti papo jimo. Twise kunyembetelele mwana. Twise kunyembetelele mwana. Anasema amefunikwa na nguo za kitoto, mtamtambua.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Usiangalie baraka alizopata mwenzako, ng'ang'ania ya kwako ipo. Ipo. Ipo baraka yako binti, kijana, mama, nani, baba, ipo baraka ya kwako, ipo baraka ya kwako, ng'ang'ania baraka. Mnanielewa? Esau alilia akasema, baba, baba naomba, hebu nipe. Soma Biblia. Na Biblia inasema nini? Uzao wa Esau umebarikiwa na mkubwa kabisa. Baadaye watoto hawa ambao walipata baraka tofauti tofauti, ukisoma Biblia, waliungana. Yakobo akatubu kwa Esau. Akatubu kwa Esau kwamba sikustahili, lakini hebu chukua na hivi nilivyopata. Esau akasema hapana, hivi ulivyobarikiwa na ninavyo vingi sana sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tumekuja kuchukua baraka, kuchota baraka, ng'ang'ania baraka, ng'ang'ania baraka mahali ulipo, ng'ang'ania baraka, ng'ang'ania baraka. Menye Yesu alinobumi, bubi tugalo